Mtazamaji wa Bona TV, tuko sasa na mtunzi ama mmiliki halali wa tamthilia ya Kombolela. Ndio ambacho kile ambacho tunakiangalia na tunakiona, yeye ndo ambaye amehusika kwa namna moja ama nyingine. Aliwaza nini, alifikiria nini na aliamua kuweka kitu gani ambacho kimeweza kuteka nyoyo na hisia za Watanzania na walio nje ya Watanzania. Mambo, uko poa?
Safi. I'm good. Kwema.
Okay, kwa majina unaitwa nani?
Abdul Juma Usanga. Naam.
Okay, wewe ndo naweza nikasema mmiliki halali kwa sababu ndio uliochora, ndio uliandika, uliofanya kila kitu kuhusiana na Kombolela. Ilikuwaje yani siku ya kwanza ile? Ulikuwaje, uliwaza nini, ilikuwa kuwa vipi mpaka ukaanza kushoot?
Sijui nisemeje, lakini at first nakupa hii kama exclusive. Kombolela mwanzo ilikuwa ni just a mere idea ambayo nitaka iwe filamu. Na sio tu nilitaka, niliiandika ikawa filamu at first. Nilitaka kugusa maisha ya extended families, familia ambayo inakuwa na bibi, babu, na it was just an idea, it just came up. Na nakumbuka wakati na hilo wazo linakuja, nilikuwa tayari na script yangu ya Saluni ya Mama Kimbo. So naweza kusema in fact Kombolela ndio ilianza kama wazo, nikaliandika kama filamu, then nikarudi kwenye Saluni ya Mama Kimbo, nikaliogopa. Yani ni wazo ambao nilikuwa naona kama linanishinda nguvu. Yeah, lakini nilikuwa najua kwa sababu kuna maisha ya kuzungumza, kuna simulizi, kuna experiences, kuna untold stories katika kuta za nyumba ambazo unakuta ni extended. Kuna babu, bibi, mama wadogo, mama wakubwa, ile struggle kwamba people are not living, are surviving kwenye roof moja. Kwa hiyo nikataka kuzungumza hizo hadithi na hapo Kombolela ndipo ilipozaliwa rasmi. Kwa hiyo nikaandika kama filamu at first, na nakumbuka I explored mpaka sini kama 70 na nikajikuta kila nikiandika simalizi. Nikaona, you know what, hiki kisa kumbe ni kizito tofauti na nilivyokuwa nafanya nini nakifikiria. Kwa hiyo nikakiacha hapo, nikarudi kwenye wazo lingine ambalo ndo nikaandika Saluni ya Mama Kimbo. So yeah, in a nutshell, that's how it began.
Sawa, wakati unachagua character ama wahusika wa kucheza mule, sana sana uliangalia nini mpaka ukatafuta watu ukawaweka ambao kama kina Chiko tukuwahi kuwaona wakiigiza, tumeona kwenye vitu vingine, kuna wengine hata hakuwahi kufikiria. Uliona nini na ulitumia mbinu gani kuweza kuwashawishi mpaka akaamua kuigiza?
I don't know. Sijui hata. Mtu kama Chiku ambao umemtaja nilimwona mara moja. Of course I've been knowing her. She's a famous singer. Anaimba hizi taarab nyimbo. Ni one among of the wasanii wa kike wa taarabu ambao wapo kwenye soko, wako kwenye rotation. Nikizungumza binafsi yangu, top 5 ya wasanii wazuri wakubwa wa taarab, basi naye atakuwepo Hanifa Maulid. So I happened to meet her once, only once. Alikuja akati na shoot Saluni ya Mama Kimbo. Na alikuja na nilimchukua kwa kofia yake ya uimbaji. Sikumchukua kama mwigizaji. So she came, akatujoin pale location, na nakumbuka hadi story yenyewe ilikuwa ni Bi Star ambaye alicheza kama Ashura Nongwa anaenda kumsuta Mama Kimbo, alimvunjia nazi nyumbani kwake. Kwa hiyo akaichukua ile nazi kaenda kuunga maharage kwenye ile saluni pale nje. Kwa hiyo katika kutumbuiza ndo nikaona apatikane mtu aje aimbe kabisa taarab. Na Bi Star ndo akanisaidia nakumbuka kumtafuta, kwa sababu sikuwa na access naye, lakini na mtu ambaye namjua kwa mbali. Nakumbuka she came with the idea, akasema huyu, nikamwambia okay, let's go with her. Na nakumbuka siku tulompata alikuwa na ratiba zake nyingi sana, lakini akavunja akaja. Alivyokuja tu nikaona kitu kingine. Nikarudi moja kwa moja kabisa nikamnong'oneza, nikamwambia my mama, nahisi huna matumizi naye. Akacheka akaniachia hapo. So tukamaliza kushoot Mama Kimbo, days went on. Sasa natoa script kabatini, nataka ni shoot kitu cha pili ambao ndo Kombolela, ambao nilikuwa tayari nishaifanya kwa tamthilia. Nikamwambia my mama, nataka kwa sababu kwenye Kombolela kuna story ya taarab, nataka mtu asimame. I need a character mpole na mwenye kipaji, lakini kipaji chake kitakuja kuvumbuka baada ya kurudi nyumbani kwao kashaachika. Kumbe kuachika sio mwisho wa maisha, unaweza ukaachika na ukaanza upya na pengine ukayajua ambayo hukuwahi kuyajua. So yeah, kwa hiyo ilikuwa lengo. Kwa ili kuisimamia hiyo dhamira, nilihitaji kweli mwimbaji anayeweza kuimba, lakini I wasn't sure if she could act. Ingawa nilivyomuona nilihisi anaweza. So tukafanya hii approaches. Nakumbuka Bi Star akajitoa kabisa akanipa namba. So I called her, nilivyomtafuta kwa ajili ya kufanya episode moja kama demo. Akaja, nakumbuka siku aliyokuja alikuwa na ratiba nyingi ya UMC na vitu kama hivyo. Demo tulishoot Temeke Kombolela. Alivyokuja pale Temeke tukashoot just an episode, na ilikuwa ni sini moja tu kwamba Kilikuki nafika nyumbani anashusha nguo zake kwamba amerudi hivyo. Kwa hiyo ile haikuwa inatosha kujiridhisha kwamba anaweza, lakini she did a perfect job. Alifanya kazi nzuri, na kila nilimpelekea kuangalia aliniambia she's a character.
Ile hisia zangu za ndani zikanipa moyo. Kwa mradi ukapita, nikamuita tena, we sat down, tuka sign contract, mpaka namlipa, tunakubaliana. Sina uhakika kama atadeliver, lakini nina imani kwamba she is a character. Na kweli tukafika location, tukaanza. Nakumbuka scene yake ya kwanza ilikuwa ni ile ameshatua mizigo, anaongea na mama yake. Uweza mimi I was very happy. Alipita mle mle dialogues nilizompa, ile vita ya maongezi kati ya mama na mwana, mtoto ambaye anaaminika, wazazi wanamwamini, wanamthamini, karudi nyumbani. Je, awe mtumwa kwa ajili ya ndoa? Kwa hiyo ile anavyoongea it meant something kwangu.
Okay, wengi tunaamini nyumba ya Kombolela, tuje kwenye nyumba iko Temeke. Hebu leo tuambie uhalisia, mazingira yale ni wapi? Temeke kweli ama ni wapi?
Hapana, pale ni Magomeni.
Tuje kwenye nyumba. Ni nyumba ambayo mmeichukua rasmi kwa ajili ya kushuti Kombolela ama ni nyumba ambayo watu wengine wanaishi, maisha yanaendelea baada ya kumaliza kushuti?
In fact, life is going on there. Maisha yanaendelea. Sina utajiri huo wa kuhodhi nyumba nzima na kuwatoa wamiliki. Hapana, they are there, they are living, life goes on. We have our own contract and wananiheshimu, tunaheshimiana. Of course tunasababisha inconveniences nyingi when producing Kombolela, kwa sababu Kombolela it's more of, iko centered pale, yani pale ndo kila kitu. Kwa hiyo lazima tuanze pale tumalize pale. So wananivumilia na waelewa, wananielewa. Kama tunashoot labda uani, kwa basi tunawapeleka wao barazani. Vitunguu vinakaangwa barazani, na ni nyumba yenye watu wengi kama unavyoona Kombolela vile vile. So you can imagine how hard do we fight kupambania huo uhalisia, wamiliki wasionekane, kwa sababu ni wengi ni wamama ambao ni wamama wa nyumbani, they are there. So Kombolela ina depict maisha yao halisi.
Okay. Ile nyumba tunaona kuna vyumba vingi vinatumika, cha kina Chiku na kina Siwa, kuna cha Salmada, kuna cha Hamadi na mke wake, kuna cha Mzee Kikala. Na ni nyumba ambayo unasema inaishi watu wengi. Ni nyumba ambayo wanaishi familia ama pia kuna wapangaji?
Ina wapangaji, ina wapangaji kabisa.
Mnatumia pia vyumba vya wapangaji. Na nini kinatokea hapa ambaye mnamlipa mwenye nyumba ama na wapangaji pia wanalipa?
Of course kuna cut kwa ajili ya wapangaji, kuna cut kwa ajili ya mwenye nyumba.
Sawa, kwa nini usingetumia mazingira halisi ya huko Temeke kama ambavyo mnaongea na usio kutumia Magomeni?
In fact, at first I did that sababu kwenye image yangu nilikuwa naitaka Temeke kwenye kupata ile ladha. So nakumbuka siku hiyo nikapoteza muda. Nilikuwa na rafiki yangu Kimbembe, tukaenda mpaka Temeke, tukatafuta siku nzima nyumba. Na tulibahatika tukapata moja, ambayo hiyo moja ndio tulishutia nini? Demo. Kazi ilivyopita sasa inatakiwa tushuti vipindi vyote. Ile nyumba tulishuti kipindi ambacho ni kuna shule, I mean shule imefungwa. Sasa hii nyumba ina shule pembeni. Kwa hiyo hatuwezi tena kurudi pale, kuna makelele. Kwa hiyo ilibidi niende tafute nyumba nyingine. Lakini pia kuna vitu nilikuwa navitaka kwenye nyumba. Alafu nikikwambia uweze amini, ni vitu vidogo mno. Yaani kuna details ndogo lakini ndio nilikuwa zinanifanya mpaka ning'ang'anie hiyo nyumba. Kwa hivyo kama hiyo Temeke na ile ambayo tunashutia pale hazitofautiani sana. Zina kama sawa tu. Hiyo detail ambayo nilikuwa nimepata Temeke na pale nimeipata hiyo hiyo, nikikwambia uweze amini, ni dirisha.
Kitu gani? Dirisha ambalo linahusika vipi kwenye Kombolela?
Kuna dirisha, madirisha fulani vya kizamani. Sio kama unayajua. Kwa hata kwenye ile nyumba ya Mzee Kaa pale kibarazani, upande huu kuna hilo dirisha. That's it.
Sawa, mazingira ambayo tunaona kwenye Kombolela ni uhalisia kabisa wa maisha ya Uswahilini ya Watanzania. Tunaona watu wanakula. Si ni nyingi tunaona watu wanakula afu wanakula ule mduara ambao tumeuzoea. Chakula yani ni kwamba kinakuwa kinachukuliwa tu, kinanunuliwa ghafla, au ni chakula ambacho kinapikwa kweli?
Of course we cook, tunakula, tunanunua. Kwa hiyo ni vyakula ambavyo tunavipika si wenyewe pale ambavyo tunakula location. Kwa hiyo ndio vile vile, wala tununui.
Sawa. Na vipi kuhusiana na kitu kama labda bendi tuliona Chiku alienda kuperform akashindwa kuimba, lakini tuliona ni mazingira ambayo yanaonekana ni kweli hapa kama kulikuwa kuna show ya ukweli. Mlienda kuomba kwenye show labda ya bendi ya ukweli mkashoot, ama mliandaa show ama mlishoot kitu kama show?
Kwenye show kiukweli, mtu ambaye anafuatilia my Instagram page, I normally keep the updates. When it comes to scenes za show, I normally go front. Naenda mbele, naandaa, I do an organization kabisa. Nakumbuka season 2 tulifanya show Bagamoyo, season 3 tukafanya Kibaha, of which season 2 haikuwa hivyo ambavyo tulikuwa tunaiona. Lakini season 3 at least ikawa kubwa, and this season 5 we have a show Zanzibar, Idi 4. Yeah.
Sawa. Kitu kingine ambacho tunakiona pia kwenye Kombolela, umechora mazingira halisi, lakini kuna upwani mwingi sana. Ukija kama kwenye mavazi kama Bikikala, mabaibui yale, Nyimbo au ala zile za vinanda ambazo zinapita kama upwani fulani hivi tunaupata Uzanzibari. Nini ambacho ulikuwa umekiangalia hasa mpaka tukapata hiyo simu ya design?
Of course, that's what I've always wanted. Ndicho nilichokuwa nakitaka. Na kama unavyoniambia hiyo baibui la Bikikala, nakumbuka siku naenda kufanya photoshoot, naambia mama, fanya ufanyavyo. This is what I want. Tulitafute hili. Kweli baba, tukaanza kuitafuta mpaka tukalipata.
Gani ambacho hatukifahamu kwenye Kombolela kipo nyuma, tumpaje unataka utueleze?
Kitu gani hicho jamani?
Pengine kuna kitu watu tunaona tu rahisi tunaangalia Kombolela, lakini kuna kitu kigumu sana ama kizuri sana kipo nyuma.
Of course Kombolela, I mean production yote haiwezi kuwa rahisi kwenye kuiproduce kwa sababu unalazimisha kitu ambacho watu wakipokea kama uhalisia. So kuna struggles nyingi behind. Tuna struggle mimi, wasanii wangu, crew, kila mtu ana struggle kwa namna yake. Lakini kikubwa ambacho natamani watu wajue ni kwamba Kombolela watu wanapendana sana, ni familia, tunashirikiana. The minute ambayo nilipowa cast watu kutoka sehemu mbalimbali, it's more of kutafuta mtu wa magharibi kumleta, wa mashariki kumleta, kaskazini kumleta na kuwatengeneza wapate bond moja. Mtu kama Chiku kumtoa kwenye taarab na kumuingiza kwenye tasnia, mtu kama Winter wa Jumba la Dhahabu kumtoa alipo na kumuingiza, mtu kama Salha Abdallah, mtu kama Sandra wa Kaole kuwachukua na kukaa under one roof, mtu kama Amina ambaye amecheza kama Siwa kuwachukua kuweka sehemu moja na walete kitu. It's a struggle sababu nimewachukua kutoka zones tofauti tofauti, kila mtu ana mambo yake. Kwa hiyo nimewakusanya na kuwafanya waishi katika undugu wa kuishi katika nyumba moja kwenye hiyo drama, walete uhalisia kwenye TV. It's a struggle.
Asante kwa muda.
Thank you.